Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ilitoa tangazo kupitia vyombo vya habari kuwataka waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Barrick wenye malalamiko ambayo hayajawahi kuwasilishwa na kutolewa maamuzi na vyombo vya serikali kuwasilisha malalamiko yao ili yafanyiwe kazi. Ndugu wanahabari, timu iliyoundwa imekamilisha uchambuzi na kuwasilisha taarifa kwangu. Katika taarifa hiyo imeainisha kuwa wapo walalamikaji waliobainika kuwa na magonjwa yanayotokana na kazi, lakini pia wapo walalamikaji na hivyo hawa watu wagonjwa ambao wamebainika kwamba wana magonjwa yanayotokana na kazi, mwajiri atawajibika kuwapatia matibabu. Wapo wenye magonjwa yanayotokana na kazi na wamefikia ukomo wa kuimarika afya zao, na hivyo mwajiri atatakiwa kuwafanyia taratibu za kuwalipa fidia. Lakini pia wapo walioitwa na timu kwa ajili ya mahojiano na vipimo, lakini hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Hivyo mwajiri ameelekezwa kuendelea kuwatafuta na kushughulikia malalamiko yao. Vile vile wapo waliobainika kuwa na magonjwa yasiyotokana na kazi. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia matokeo hayo, walalamikaji wote waliowasilisha malalamiko yao watapatiwa majibu kwa barua ndani ya siku 10 za kazi baada ya kutoa tangazo hili. Barua hizo zitatolewa kupitia ofisi za idara ya kazi za mikoa au ofisi ya mkuu wa wilaya wa Kahama, wilaya ya Kahama kwa kutumia anwani walizobainisha walalamikaji katika barua zao za malalamiko.
Kama mwajiri tulishirikiana na serikali hadi hapa tulipofikia, na ndio maana yale mapendekezo tushakamilisha. Kwa hiyo dawati lipo pale Boomgate, ukifika lipo nje ya mgodi. Kwa hiyo wale ambao wana malalamiko yao watayaleta, huwa tunaweka rekodi na alivyoeleza katibu, tutakuwa tunatoa hizo taarifa kwa afisa kazi wa wilaya. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba matatizo hayajirudii. Lakini vile vile kuinsist hizi kesi ambazo tunazifanyia sasa hivi ni za siku za nyuma sana, mwaka 2005 kwenda nyuma huko na 2007 kwenda nyuma. Kwa sasa hivi kama mgodi hatuna haya matatizo. Kwa haya tunayofanya ni kuhakikisha kwamba yale yaliyopita hayajirudii tena.